Tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2019, leo makontena ambayo yaliagizwa na Mheshimiwa Rais yatoke katika mkwamo Dar es Salaam na yafike hapa Mwanza Kusini ili kusudi kuondoa mkwamo katika miradi hii mikubwa minne katika Ziwa Victoria yamekwisha wasili. Ndio hayo mnayaona nyuma yangu. Mheshimiwa Waziri alitoa tamko hilo mara baada ya kufika hapa katika ziara yake akiwa mkoani Mwanza kutembelea na kutazama maendeleo ya miradi minne ambayo inaendelea Ziwa Victoria, ambayo ni mradi wa ukarabati mkubwa wa meli ya MV Victoria ambao unagharimu takriban shilingi bilioni 22 pesa za walipa kodi, lakini pia mradi wa ukarabati wa MV Butiama ambao una gharimu takriban shilingi bilioni 5, lakini pia ujenzi wa Cherezo. Ujenzi wa Cherezo ambacho mnakiona hiki nyuma yangu ndicho ambacho kinagharimu takriban shilingi bilioni 36 pesa za walipa kodi.
Na kama mnavyojua, kila wakati Mheshimiwa Rais anapenda tukiwa na mradi ukamilike kwa wakati, na saa nyingine ukamilike kabla ya muda ule wa mkataba. Na sisi kama wizara tunaendelea kusimamia hilo. Agizo la Mheshimiwa Rais tumelisimamia vizuri. Na washukuru sana watendaji, katibu mkuu na timu yake, wamefanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba mizigo inatoka na inasafishwa kuja kwenye eneo la mradi. Na nashukuru Mungu kwamba mizigo hii imefika hapa. Kwa hiyo na sisi kama wizara sasa tunajipanga vizuri kuhakikisha kwamba kabla ya muda wa mkataba ambao ni mwezi wa Machi mwakani, kwamba kazi hii ya ukarabati wa meli na ujenzi wa hiki Cherezo unakamilika kwa kabla ya muda wa wakati. Kwa maana hiyo ni ombi langu tu na maelekezo kwa mkandarasi afanye kazi usiku na mchana ili kuhakikisha kwamba ile nia njema ya Mheshimiwa Rais ya kuwajali wanyonge, kuhakikisha kwamba watumiaji wa usafiri wa majini wa Tanzania na wananchi wengine wa nchi zingine za jirani wanapata huduma hii muhimu.
Sisi tunaahidi tu kwamba sasa tumeshapata vifaa, kazi itaendelea kwenda mbio kama ilivyokusudiwa, na naomba niwaahidi kwamba viongozi wangu hapa kwamba mradi utasimamiwa vizuri, unataisha kwa wakati sawa sawa na tulivyomwahidi Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niwashukuru waandishi wa habari pia kwa kufika kushuhudia hii mizigo ikiwa imeingia.
Ni kweli katika ziara ya Mheshimiwa Rais tarehe 16 aliongelea kuhusu bidhaa ambazo zilikuwa zinauzwa na TPA. Katika utaratibu uliokuwa umefanyika wa kawaida, board survey ilifanyika na mali ambazo zilikuwa zimeainishwa kuuzwa zilikuwa zinauzwa, lakini inaonekana kuna mali nyingine ambazo zilikuwa zimewekwa pale ambazo hazikutakiwa kuuzwa, na kwa maelekezo yale yaliyotolewa tayari zilikuwa zimekwisha rudishwa. Nimepita pale, nimeangalia zile kreni mbili zote zipo, kwa hiyo maelekezo yale yamekwisha tekelezwa.
Tarehe 16 wote tulikuwa hapa, Rais alitoa maelekezo kwamba kufikia tarehe 20 kontena hizi 56 ziwe Mwanza. Nimpongeze sana waziri wetu wa uchukuzi Injinia Kamwelwe, naibu waziri, katibu mkuu, lakini kwa nafasi ya kipekee katibu mkuu hazina PST ndugu yangu Doto na kamishina Jeno Muhede, ambao wote hawa niliowataja kwa namna moja au nyingine wamefanya kazi hii kubwa kufanikisha. Pamoja na maelekezo ya rais, lakini rais yeye ndio mkuu wetu. Anapotoa maelekezo hakuna muda wa kujadiliana, ni kutekeleza, na ndio kilichofanyika. Kwa hiyo mimi niwapongeze wenzangu na wote. Kubwa ni kwamba mzigo umeshafika, kwa kazi itaendelea. Kazi haikusimama, lakini kazi hii nyingine ya msingi itaendelea. Kwa hatuna muda wa kusema. Katika tabia zetu za kawaida watu wanaweza kusema paka rais alikuja. Ndio alishakuja na akatoa maelekezo. Kwa hatuna muda wa kujadili mengine, ni kusimamia maelekezo yake, na ndio ambacho kimefanyika hapa.
Hata hapa Mwanza tumekuwa kila siku tunasherehekea kumbukumbu ya MV Bukoba miaka karibu 20. Tulipoingia nikasema tutasherehekea mpaka lini? Tulitakiwa hata tuache kusherehekea na tengeneza meli pale. Ni dhambi, unajitafutia laana. Watu 1000 wamelala pale, alafu nakwenda kufanya kumbukumbu. Unakumbuka nini? Nikasema kumbukumbu iliyo nzuri ni kutenga pesa.
Tumetenga bilioni 152 na meli sasa hivi imeshaanza kujengwa na tunakarabati meli zingine 5 ili kuwaondolea machungu wananchi wa kanda ya Ziwa. Tumeamua hizi meli hazitakuwa zinatoka tu hapa kwenda Bukoba Kemondo. Tunataka hizi meli na itakayotengenezwa na zile nyingine tutakazozikarabati ziondoke Mwanza, ziende Kisumu, ziende Jinja, ziende Bukoba Kemondo, zizunguke Musoma, ili wananchi wa kanda ya Ziwa wafanye biashara kwa ajili ya maendeleo yao.
Miradi mikuu minne inayotekelezwa katika Ziwa Victoria ni miradi hiyo, ukiongeza na ule mradi wa ahadi ya Mheshimiwa Rais, mradi wa meli mpya ambao utachukua takriban shilingi bilioni 89. Mimi naitwa Edmond Ruta, kampuni ya huduma za meli, kitengo cha habari na mawasiliano.